Habari mtazamaji wa SakapallaTV. Kwa jina anaitwa Saidi Suleiman Dienga. Nasoma katika shule ya msingi Mtoni Kijichi. Ila masomo yangu ya ziada napata katika kituo cha Sakapala Community Center. Nikiwa na mwenzangu.
Habari, naitwa Kausar Suleiman Dienga. Nasoma shule ya msingi Thado, lakini masomo yangu ya ziada nayapata Sakapala Community Center.
Leo hii tupo hapa kujadiliana kuhusu watoto wa mtaani. Kauthar, unaelewa nini kuhusu watoto wa mtaani?
Kabla sijajibu, ningependa kila mmoja wetu ajitambulishe.
Kwa jina naitwa Rahma Kabeke.
Kwa jina naitwa Sahil Hussein Muhammad.
Kwa jina naitwa Rachel Revocatus Kishombo.
Kwa jina naitwa Halwa Hamisi Muhammad.
Kwa jina naitwa Rahim Said Muhammad.
Kwa jina naitwa Ashraf Maulidi Lovu.
Kwa jina naitwa Baraka Suleiman Dienga.
Kwa jina naitwa Shamila Uwesu Nyamzugu.
Kwa jina naitwa Precious Mary Mchomvu.
Kwa jina naitwa Princess Mary Mchomvu.
Sasa baada ya kila mtu kujitambulisha, tunaweza kufahamu nini maana ya watoto wa mtaani? Anayejua yoyote? Kauthar.
Watoto wa mtaani ni watoto ambao wanakosa wazazi au walezi.
Vizuri, mpigieni makofi. Mwingine yoyote anayefahamu? Nani mwingine anaweza kujaribu? Sahi.
Watoto wa mtaani ni watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na kuishi katika makazi yasiyo mazuri.
Mpigieni makofi. Kama tulivyomsikia Sahi alivyosema kuwa watoto wa mtaani hawana makazi. Mwingine anayeweza kujaribu?
Watoto wa mtaani ni watoto ambao hawana malezi kwa wazazi na hata katika jamii.
Pigieni makofi.
Sasa nini kinasababisha uwepo wa watoto wa mtaani?
Kwa sababu itakuwa wazazi wao wamemtelekeza au wamemwachia akae mwenyewe au hawana wazazi.
Kama hivi watoto hawana nyumba wala chakula, wamama wao wametelekeza wala baba yao.
Kama tulivyowasikia Precious na Princess Baraka, tupe na wewe maoni yako.
Kwa sababu watoto wanakuwa na jeuri, ndio maana wazazi wao wanamtelekeza yule mtoto au wale watoto.
Recho, una chochote cha kuongezea?
Watoto wa mtaani husababisha kama mama yao kuacha katika malezi watoto wao kuacha katika malezi yasiyofaa kama vile kuwafanyia ukatili, kutowapa malazi na malezi bora katika jamii.
Makofi.
Baada ya kujua sababu za uwepo wa watoto wa mtaani, je, ni changamoto zipi wanazipitia watoto wa mtaani?
Kulaitiwa. Mwingine?
Kuiba,
Mwingine?
kufanyiwa vitendo vya ukatili.
Kutopata mahitaji bora katika familia, malezi na chakula pia.
Kuleta mmong'onyoko wa maadili. Kutokufikia ndoto zao.
Ajira za utotoni.
Kukosa elimu.
Kama tulivyojadiliana kuhusu changamoto za watoto wa mtaani, je, tufanye nini ili kusiwepo na watoto wa mtaani?
Kuwasaidia kuwalea.
Kupata elimu bora katika jamii na Na wazazi wao kuwapa malezi bora.
Kuwasaidia kupata elimu.
Kuwasaidia kuwalea.
Sasa tumeshapata uelewa kuhusu watoto wa mtaani.
Tukutane siku na saa kama ya leo. Asanteni na kwaherini.